Unazunguka dunia.
Kwambia saa hii, hey, Mungu ni mwema bana.
Sasa unalala mahoteli. Mungu ni mwema.
By God.
Uko na familia?
Niko nayo kabisa.
Uko na watoto?
Niko na watoto watatu.
Wangapi? Hey! Watoto wako walizaliwa akiwa miaka ngapi? Uko na watoto miaka ngapi ngapi na ngapi?
Mtoto wa kwanza ako grade 5.
Grade 5.
Yeah.
Wa pili?
Wa pili ako grade 2. Mwingine bado hajaenda shule.
Bado anaenda shule. Wakati endorsement iliingia hivi kasoko na wewe ukagongesha.
Ako na miezi 7. Nga?
Sasa nikuulize, watoto pia wako na hiyo urefu?
Yes. Watoto kuna kijana wako na hiyo urefu. Watafuata babake.
Watafanya babao.
Hata ukiona kijana namba 3 ni ndume babake exactly.
Alizaliwa kama amekomaa.
Kama baba yake.
Ona vile nakaa ni kama mimi ndio first born. Nimekaa na dad, nimekaa na dad.
Yeah.
Wacha niulize, watu wanauliza huyu Goliath miaka ni ngapi?
Huyu Goliath miaka yake anazaliwa 1997.
97.
Sasa sasa ni 28 ama 29?
20, hiyo ni 29.
Yes.
Sababu sasa 97, ai, mimi ni mkubwa kwako, lakini hata sikae.
Exactly. Wewe ni mkubwa.
Hebu nikuulize, wakati ulikuwa na kulelewa, umelelewa nyumbani?
Yeah. Yes.
Wapi?
Bungoma.
Bungoma, Kimilili ama wapi?
Yeah. Bungoma County side za Siboti Ward.
Oh, huko eh?
Siboti Ward, sub county Bumula.
Aya. Okay, mko wengi?
Nyumbani. Nyumbani tuko wanne.
Wanne.
Yes.
Wasichana
Msichana mmoja, vijana watatu. Mimi ndio first born. Msichana mwenye ananifuata akona anazaliwa 2000.
2000.
Sasa wengine ni wadogo. Wengine watu wote.
Na wote urefu pia iko hivyo.
Hao wengine ni wadogo. Sijui sasa hii urefu ni ya ujomba ama ya wapi.
Mzee baba si mrefu hivi?
Baba si mrefu. Si tumeenda nyumbani hata ukiuliza Patrick anakuambia.
Aya.
Patrick Biang ndio tulienda naye ndio hiyo. Patrick na Wafuya na Mr. Alex hao ndio tulienda nao waliona babangu.
Kwa hivyo baba ni
Hata baba hata kwa mtandao unaweza onyesha.
taangalia, hebu angalia, waangalie hapo, acha nika.
Hebu angalia wenye nilikuwa nimeenda homecoming ya Bungoma wakati tulikuwa wenye na hizo video aonyeshe.
Kwa hivyo wewe ndio uko na hii urefu kwa familia mzima.
Mimi ndio niko na hii urefu. Mimi ndio nilichukua mwili ya wazazi wote na ndugu wangu wote.
Na wakati ulikuwa ni wakati ni umri gani ama ukiwa class ngapi ndio ulianza kuona ni kama hii urefu yangu si ya kawaida?
Mi wakati nilikuwa I think class 3 kielekea standard 4. So ilikuwa inafika mahali kiwa darasani, wenzangu wakikuja wananitoroka wanasema, "Ai, huyu jamaa ni mrefu, huyu jamaa sijui mguu ni kubwa." So mambo ilikuwa inaanzia anga tu hapo.
Ukaanza kuona.